Asante sana mtazamaji wa Kipepeo Digital TV. Karibuni sana na kuomba usiache kusubscribe. Leo moja kwa moja niko hapa katika shule mpya ambayo lakini iko vizuri na ni shule ya kisasa. Shule hii inapatikana Kawe, Dar es Salaam, Tanzania, karibu na Gofu Club. Nimefanikiwa kuzungumza na mmiliki wa shule hiyo ambaye yeye alichokisema akasema kwamba kufuatia kuwepo vitendo visivyokuwa na maadili, ameshauri wazazi kupeleka watoto wao katika shule ambazo zinafundisha maadili watoto kuanzia ngazi ya chini. Akizungumza na Kipepeo Digital ambako leo shule zimefunguliwa tarehe 13 Januari 2025, ambako mmiliki wa shule hiyo inayoitwa Ebenezer Day Care, tumsikilize alichokizungumza.
Asante. Kwa majina naitwa Asma Adam Kwembe. Mimi ni mmiliki wa shule hii ya Ebenezer Day Care. Ebenezer Day Care ni shule ya Kikristo ambayo imejikita kwenye maadili ya kulea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 5. Shule yetu ni shule ya dini kama nilivyosema. Kwa nini shule ya dini? Kwa sababu tunajua nowadays kumekuwa na mmomonyoko wa maadili, mambo yamekuwa mengi, kuna homosexuality, na hiyo yote inatokana na kwamba wazazi we are too busy kiasi kwamba kuna vitu haviendi sawa nyumbani. Unakuta wengine kanisani ni Sunday to Sunday, Jumapili mpaka Jumapili. Hiyo nayo inakuwa inaleta changamoto. Lakini mtoto anapoanza kukutana na ile elimu akiwa shule, kumjua Mungu ni nani, kuna nini, Yesu ni nani, amri 10 za Mungu zinasemaje, dhambi ni nini, akiwa mdogo, kujitambua kwamba kabla sijala lazima niombe, baada ya kula lazima nimshukuru Mungu, kabla sijalala lazima kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunakitengeneza kizazi ambacho tuwarahisishie wazazi pia malezi nyumbani na walezi wetu. Unakuta mzazi ametoka asubuhi amechoka, akirudi mambo ni mengi, ule ukaribu unakuwa upo, lakini are you okay? I'm okay mommy, I'm okay dad, vitu vingine hatufuatilii. Lakini mtoto akiwa na hii elimu, akianza kujitambua kuanzia huku chini, inakuwa ni rahisi hata ile elimu na kuipeleka pia nyumbani kwenye familia. Kwa hiyo tumeona sisi kama Ebenezer Day Care na mimi kama mmiliki wa kituo tumeona ni vyema kuandaa jeshi ambalo litasaidia pia kuwa chachu kwa watoto wengine, kuwa chachu pia nyumbani, kwa sababu neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuja kuwa mzee. Tunamlea wapi? Mtoto alelewe akiwa na miaka 18, 20. Mtoto anaanzia kulelewa hapa, ili hiyo njia aishike vizuri hata atakapokuwa mzee, hivyo aendelee kuwa na maadili mema, ili asiwe mzigo kwenye familia, asiwe mzigo kwenye jamii, lakini asiwe mzigo kwa jamhuri.
Naye mmoja wa wazazi walioleta watoto shuleni hapo baada ya kuona shule hiyo ina maadili mazuri, inatumia vifaa vya kisasa, shule ina AC, watoto wanafundishwa kwa kutumia kompyuta na mambo mengine ya kidigitali. Tumsikilize alichokizungumza huku akiwasihi wazazi kuleta watoto shuleni hapo kwa sababu shule, usalama wa mtoto wako ni wa uhakika, usafiri upo na kila kitu. Tumsikilize mzazi huyo akikusii wewe msikilizaji na mtazamaji kumleta mwanao katika shule ya Ebenezer Daycare.
Kwanza shule hapa Ebenezer Daycare kwa mara ya kwanza. Shule hii inapatikana Kawe, Dar es Salaam, karibu kabisa na viwanja vya golf. Ndugu mwandishi, umeniuliza kwa nini nimevutiwa na kumleta mwanangu Ebenezer Daycare. Kwanza kabisa, mbali na mazingira yake kuwa yanayovutia na rafiki kwa mtoto kusoma, kama unavyoona ni mazingira rafiki, michoro kama hii ni wanafunzi kuelewa, yenye utulivu, lakini zaidi ni walimu ambao wako hapa, walimu wenye weledi wanaofundisha watoto kwa mapenzi, lakini pia namna ambavyo wanamkuza mtoto sio tu katika elimu, lakini pia kiroho, kwamba shule hii imejikita na kumkuza mtoto katika hali ambayo itampendeza Mungu na kumpendeza mwanadamu. Kisha mtoto kuyashika mafundisho ya Mungu na kuyaweka moyoni, naye hatoyaacha mpaka katika siku zake.
Asante sana mtazamaji, naamini umeweza kusikia utofauti. Subscribe channel yetu ili uweze kupata cha tofauti. Sina la ziada, kwa heri.